المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, kama kawaida yetu tutajibu suala inshallah kwa uwezo wa Allah asizidi 5 mpaka 7. Naomba mtu kama anauliza swali asiweke swali yake swali ya A B C, maana hii swali tatu sio swali moja. Kila mmoja aulize swali moja tu, ili mpe fursa ndugu zako wengine aulize. Mungu amehifadhi imamu wetu Sheikh Awad, ametafsiri khutba vizuri. Khutba ilikuwa mukhtasar, tumeacha 42 400 1000 Hijria, sasa hivi tumeingia 43 400 1000 Hijria. Je, ile shandoka, tujue tumefanya ngapi nzuri, wangapi tumefanya tumekosea, tumekosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tuko mwaka hii hatujui tutafika tumalize salama, hatujui. Sasa binadamu kama mwezi, mwezi inazaliwa mdogo kama mtoto mchanga, inakuwa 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 15 nafika kubwa, baadaye inaanza kupungua. Vile vile jua wakati inapanda iko dhaifu, inafika saa 6 kali, baadaye inaanza hivi. Dunia wewe ulikuwa mchanga, mtoto mchanga, umekuwa vijana, sivi unaanza kuzeeka, unachomoka hivi kama jua tu na mwezi. Sasa mtu anatakiwa afanye amali njema katika dunia hii. Naam, swali ya kwanza. Naam, mbe mzee wangu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Unaweza kusogea mzee? Haya, ile watu wakusikie. Naam.
Swali langu linasemaje kwa wale ambao wanakwenda hija,
Naam. Naam.
wanatuambia kwamba kama iwapo utaanzia Madina kuelekea Maka au uanze Maka kuelekea Madina, lakini kama utaanzia Madina kuelekea Maka, basi pale Madina mtatenganishwa, wanawake kwao, wanaume kwao, lakini kwenda Maka mtafanya ibada ya pamoja. Sasa mimi nataka kujua, je, inakuwaje huku kunakuwa na amri nyingine Madina na huku Maka kunakuwa na amri nyingine? Sasa hii iko vipi?
Asante. Jawabu itakuja. Kwanza, ibada ya haji na umra hayuko Madina, yuko Maka tu. Umeelewa Waislamu? Watu wengine wanafikiri mtu kwenda haji kwenda Madina. Madina msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusali kwake rakaa moja ina mara 1000 rakaa, na fadhila kubwa sana. Lakini sala ya msikiti wa Makka ina rakaa moja, kama umesali nje wa msikiti hii rakaa 100,000. Sasa kwanza tujue haji na umra na ibada haji na umra yuko Makka tu, wala yuko Madina. Hata haji Mina, Muzdalifa, Arafa yuko katika Makka. Mtu anaweza kwenda Makka anafanya umra, Kaaba yuko Makka, anatawafu Safa wa Marwa yuko Makka, anarudi hata Madina haendi. Sahihi nini, haji yake ni sahihi, umra yake ni umra ni sawa, ibada imekwisha. Ile kwenda msikiti wa Mtume, mtu anaenda inaitwa ziara msikiti ya Mtume, ziara msikiti ya Mtume. Na Mtume katika hadithi anasema haifai kufunga mtu safari sehemu anatafuta baraka isipokuwa msikiti tatu tu. Yaani wao wanasema mimi natoka hapa naenda Moshi kwa ninazuru kaburi fulani, haifai sheria. Nitakiwa sehemu ina baraka nani, Mungu amempa fadhila kufunga safari wewe sehemu tatu tu: msikiti wa Mtume ambaye kusali kwake ni ina fadhila, na yuko bustani katika bustani ya pepo kule Raudha. Mtume asema katika nyumba yangu mpaka ile mimbari yangu hapa yuko pepo wa bustani wa pepo. Kila mtu anasali kule, kama ameweka fingerprint yuko ndani ya peponi kwa uwezo wa Allah.
Na Kaaba. Msikiti ya tatu msikiti ya Palestina. La tashuddu ar-rihal illa li thalath masajid. Usianze kufunga safari kwa ili safari ya ibada, safari ya baraka, isipokuwa msikiti tatu. Wazee umeeleweka hapa? Sasa mtu kaenda Madina, Madina kuna ibada, hakuna tawafu Madina, hakuna tawafu, hakuna sa'i baina Safa wal Marwa, hakuna ibada. Basi msikiti wa Mtume, msikiti mtakatifu, kusali rakaa kwake ina fadhila, na ushafika kule kusali kwa ajili fadhila hii, baadaye naona Mtume kaburi yake hapa hapa, sunna unaenda kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anasema katika Majmu', hata kama unaenda kaburi ya Mtume usiguse, kanaye mbali, heshima kwa Mtume. Mtume kwa hai, masahaba walikuwa kanaye mbali, usiguse, msalimie tu, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Abu Bakar, salamu alayka ya Umar. Lakini unafunga safari kwa elimu msikiti usali, kuna fadhila. Baada ya kufika kule kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna shida. Wazee umeelewa? Sasa watu wakati uko Madina, kila mama yuko sehemu yao, mwanaume ni sehemu yao. Lakini Kaaba, katika msikiti wa Kaaba kutawafu huwezi kuzuia kusema wanaume atawafu sibi, kila mama baadaye. Huwezi kutengeneza shifti. Maana kutawafu Kaaba kama na sala, ibada kabisa. Mtume anasema kutawafu Kaaba ni ibada, tofauti yeye na sala tu. Sala sharti yake wudhu, tawafu niyo yani anasema sala ndani yake huwezi kuongea, lakini kwa tawafu unaweza kuongea. Hii tofauti yao tu, lakini ni ibada. Na Mungu anasema waliyatawafu bilbaitil atiq. Sasa wakati anatawafu huyu mtu ana mke wake na watoto wake, huwezi kumzuia. Sababu lazima wanatubu pamoja. Hatuwezi kutengeneza Kaaba nyingine pembeni ya kina mama, hatuwezi. Kaaba ni moja tu. Lakini wakati sala kina mama yuko peke yao, mwanaume ni peke yao. Lakini watu wengine watoka nje hawajui, unaona mwanamke ana nani kwa mwanaume wanasali kula ni vurugu, watu wengi sitokee kosa. Lakini kisheria kina mama wana sehemu yao kwa sala, lakini tawafu uweze kuanganisha, kutoa ni tofauti baina mwanaume na mwanamke. Sheikh, umeelewa? Naam. Swali ya pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi na swali. Napomkuta imamu yuko katika rukuu, je, nifike na funga swala kwa takbira kwa kuweka mkono kifuani au niende moja kwa moja kufuata nani imamu katika nani rukuu?
Kama utamkuta imam yuko katika rukuu, untakia wewe kwanza upige takbir ihram, msimama, Allahu akbar, ushisimama baadaye. Lakini usema Allahu akbar, imam ushasimama, hii rakaa hakuna tena. Sio hivi. Watu wengine wanaingia imam rukuu, utakia upige takbir ihram wewe ume Allah, hii rukun katika arkanu sala. Alafu hii rukun muhimu sana, hii funguo ya kuingiza sala kutoka sala taslim, kuingia sala ni takbir ihram, ni nguzo, ni muhimu sana, yani mlango ya kuingia sala. Sasa wewe unasema hivi, takiwa ushisimama hivi, Allahu akbar, acha kama imamu asimame rakaa hii usihesabu, lakini umesema Allahu akbar, umesimama, alafu Allahu akbar, nimkute imam bado rukuu, rakaa hii utahesabu. Lakini takbiratul ihram lazima uweke mkono katika kifua au chini au tumbo, hali wewe umesimama, sio wewe umeinama hivi. Umeelewa kijana? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shaban Jumanne. Mfano shehe, mimi nimeoa, mke wangu amekufa au mimi nimekufa, je, naruhusiwa kumuosha au yeye kuniosha?
Alhamdulillah, Kama mwanamke ametangulia mbele ya haki kabla yako, kisheria inafaa mume amoshe. Na opposite vile vile, mwanamume ametangulia mbele ya haki, mwanamke anaruhusu kumosha. Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha, kama mimi Aisha wewe umetangulia kabla yangu, natamani nikuoshe mimi, nitakuosha mimi. Lakini Mtume ametangulia sallallahu alaihi wasallam. Mwanamume na mwanamke kila mmoja aoshe mwingine, kisheria inafaa. Lakini binti hawezi kumuosha babake mzazi, na kijana hawezi kumuosha mamake kama amefariki kabisa, marufuku kisheria. Kina mama inaoshwa na kina mama, wanaume anaosha na wanaume, lakini mke na mume sawa, hakuna ikhtilafu. Lakini kama binti amefariki yuko na miaka 7 na chini 7, ulama wanasema wanaume wanaweza kuosha, bado mdogo. Lakini ishavuka 7, ishafika 8 9, wanasema haifai. Na vile vile kijana mdogo amefariki yuko na miaka 7 na chini, wakina mama wanaweza kumosha, ana aura. Lakini yuko kuanzia 8 9 10, wanasema ulama wa Shafiia haifai, watamosha wanaume. Umeelewa? Wallahu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, swali langu liko hivi. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, kwamba mtakaposimama kutakuendea swala osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye fundo mbili, na pakeni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka kwenye fundo mbili. Shekhe, nataka kujua Allah anasema osheni mikono yenu. Je, huyu mwenye kuchukua udhu akaanza mkono wa kushoto akaenda kulia, akaanza mguu wa kushoto akaenda mguu wa kulia, udhu wake upo?
Yoyote mtu amechukua wudhu, ametanguliza, ameanza mguu, baadaye uso, baadaye mguu kushoto, baadaye, yani hajafanya taratibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekosea, wudhu yake ni sio sahihi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ibda'u bima bada Allahu bih, anzeni kitu Mungu ameanza nini? Faqsilu wujuhakum, kisha sema wa aydiyakum, uso baadaye mkono baadaye wamsahu bi ruusikum. Kwa nini hajatajwa hapa sikio? Mimi nafikiri muadhin atauliza swali hii, lakini kauliza swali lingine, sikio ipo? Wamsahu bi ruusikum thumma ighsilu udhunaykum, ipo? Mungu hajataja sikio. Kwa nini hajataja sikio? Ulama wanasema yuko hadithi, baadhi ulama wanasema dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Mtume anasema sikio uko pamoja na kichwa. Jamani, sikio yuko katika mabega, Yuko kichwani. Na Mtume amethibiti kwake Bukhari na Muslim, wakati anachukua wudhu alikuwa anaanza hii hivi, mkono mbili anapeleka nyuma, anarudisha, alafu anaingiza hii, anafanya hapo hapo hapo. Lakini watu wengine wanachukua wudhu wanafanya hivi tu hapa tu. Hii ni rai Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Tunamheshimu rai hii Imam Shafi'i, lakini kauli ya hadithi kwa wazi, mtakiwa ufanyeje? Pake mkono, uso, nani, kichwa mzima. Na kama una kiremba au kofia hamna shida, wapaka juu. Mtume kafanya hivi. Sasa mtu yote kachukua wudhu ambaye Hajaanza uso, kaanza chini hapa, hii sio sahihi. Kakhalif sunna Mtume sallam, ni wudhu yake ni hatutambui, sio sahihi. Naam. Naam. Yujibuhu tayamun, Mtume alikuwa anapenda kulia. Malasaf leo Waislamu wengi wanaona anakula kushoto na kunywa maji kushoto, kwamba nashika kulia hii itachafuka hii glass, acha chafuke. Yuko mtu anakula kwa kushoto, Mtume kwambia kul biyamini, kula kwa kulia. Akasema mimi siwezi, kwa dharau, hii kulia mimi siwezi. Kapoza hapa hapa huyu. Na huyu mtu anakwambia Ibn Kathir ananukuu anasema kapata maradhi haijulikani, analia usiku yote, tumbo tumbo, mpaka baadaye ametoka katika sehemu haja kubwa kama panya, kafa. Mtu asifanye sunna Mtume sallam dharau, ni hatari. Sasa huyu mtu kama kafanya hivi ni mjinga, hajui. Ulama wanasema aljahilu yu'dharu bijahli, mjinga katika ujinga wake tunampa udhuru, tukubali. Lakini kama mtu anafanya maksudi hii kakhalif sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhu hii hatukubali. Kwa nini kama khalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Aisha anasema Mtume alikuwa anapenda kulia, yujibu tayammum fi kulli shay, fi aklihi, wakati anakula, kunywa anatumia kulia. Mtume anasema kuleni kwa kulia, kunyweni kwa kutumia kulia, usitumieni kushoto. Anakula na kunywa kushoto ni shetani. Riwaya nyingine anasema Wakristo na Wayahudi wanatumia kushoto. Waangalie kama unaenda hoteli wakuletea ile shoka, hii inaitwa umma, sio kijiko, na kijiko kingine na kisu, umefunga ile t-shirt, wanakuwekea wapi? Unajua upande hii, ile ushike hii kisu ukate, Umeona? Kwani aweke hapa ile uchukua kwa hii, ukate hii, kula na hii. Sasa hii ambaye sunna Mtume amekataa sallallahu alaihi wasallam, alafu kushoto ina kazi yake. Wakati unaingia choo unastanji, unatumia kitu gani? Choo kushoto. Baadaye neno unakula naye, si mtihani jamani? Watu saa wengine wamezoea, hawezi hawastahili kutumia kulia na kunywa, na kunywa ni kulia, kula ni kulia, kusalimia watu kulia, kushoto na kazi nyingine, atahiyatu kulia. Sasa mtu kafanya hivi ni hajui, tunaomba udhuru, maksudi anafanya hii hana udhu kakhalif sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Assalamu alaikum. Shehe, nilikuwa naomba utupea elimu juu ya swala zima la ndoa kwenye Uislamu, kwa sababu tukisoma katika mitume wetu wengi tunakuta ni kama wameenda tofauti kidogo na sheria ya ndoa, hasa kwenye swala zima la kuisimamisha ndoa, kwamba sheria ya dini ya Kiislamu inasema lazima kuwepo walii na lazima mtu anapokuwa shababu aoe, lakini kuna mitume wetu miwili kama Mtume Ismail kwamba wakwe zake wote walikuwa hawajamtambua baba yao Ibrahim, kiasi cha kwamba mpaka walivyokuwa kwenda kuulizia hali kwa wake wa Ismail, alikuwa babake anasema anaacha ujumbe. Ismaili akija akiuliza anasema baba kaacha ujumbe fulani. Na tukiangalia kwa Mtume Isa mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua hajawahi kupata nusura ya ndoa. Hapo inakuwaje Sheikh?
Alhamdulillah. Kwani ndugu zangu Waislamu, kuoa mwanamke sio lazima. Hata Imam an-Nawawi rahimahullah amekufa hana mke, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah amekufa hana mke. Kuoa sio lazima, sio kama sala ibara lazima usali kama unayo akili timamu, sio? Ndoa kuoa sio lazima kama wewe unayo uwezo, nguvu ya mwili na mali. Sio mali mpaka utajiri, mpaka upate mwanamke kitu kula. Mtume anasemaje? Ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata fatazawwaj. Kundi wa vijana yeyote ana uwezo baa, ulama tafsiri mbili. Mtu kama nguvu hana ya kiume, Anaoa anafanya nini? Simuona ujue. Yeye mwenyewe lala hoi. Kwa siku anakula muhogo mbili analala. Alete binti ya watu kwa njaa kwake. Hafi na njaa. Takuja binti na kilo 60, baada ya mwezi mbili babake anamtembelea kilo 40. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Si jangwa hapa, sio harusi. Watu wengine wanasema oa utapata utajiri. Wanatumia hadithi moja, mtume kaja kwa mtume kamwambia mtume, mimi ni maskini, hali yangu hali mbaya. Tunasema oa, kaoa. Ya pili, yani wanakusudia kuoa ni inaleta ni mali. Ya pili kaja mara pili, ongeza ya pili. Mtume hali mbaya, maji mshafika shingo, wewe ongeza mpaka ya nne. Kwanza hii hadithi Al-Hafidh Ibn Kathir na ulama wengi wanasema haipo katika kutubu sunna, katika kitabu wa ulama haipo kabisa. Hii sio forgery, ni fake kabisa, yani haijulikani hata. Lakini iko hadithi mtu kaja kwa mtume akasema mimi niko fakiri, mtume sema oa. Basi ipo watu wengine wanaoa, Mungu anamba riziki, hatukatai. Lakini tunakataa kitu moja, hajaja mtu kwa mtume kaomba eti yeye fakiri, mtume kaoa oa mpaka ya nne. Hii hadithi haijathibiti. Yuko hadithi moja ambayo ina dhaifu, lakini kaoa mke mmoja tu. Lakini sio wewe unatafuta utajiri kuoa. Inawezekana Mungu atakupa utajiri, inawezekana hakupi, lakini sio sharti. Naomba Sheikh Awadh anibe na kubeni aya hapa, Sura An-Nur. Natoa aya hii, natoa namba yake na tafsiri, wakati tunaenda nyumbani uangalie vizuri. Kwanza Mungu anasema waman lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanat, mmoja wenu kama hawezi kuoa mwanamke sio mtumwa, yanataka mahari nini, atumie mtumwa wake wakati ile mpaka apate hela, sio baadaye aoe mwanamke huru, sio mtumwa. Mtumwa anaitwa nini? Sio mtumwa, mtumwa tu. Naam. Kwanza hii aya. Hadithi ya pili, Mtume akamwambia vijana, nyinyi kama na uwezo oweni, kama huna uwezo fanyeje? Funga. Hadithi iko wazi, maarufu, ni sahihi kabisa. Lete. Naomba Sheikh Awad atafsiri. Mungu anasema wankihu al-ayama minkum
Allah anasema na waozesheni wale ambao hawana waume au na wale ambao hawana wake katika nyinyi,
wasalihina min ibadikum wa imaikum
na wale ambao ni wema katika watumwa wenu,
in yakunu fuqara
ikiwa wao ni mafakiri,
yughnihim Allah min fadlihi
Allah atawatajirisha kwa fadhila zake,
wallahu wasi'un alim.
na Allah ni mkwasi na ni mjuzi.
Hii aya Surah An-Nur 32. Nur 32. Aya inaonyesha nini Awad?
Aya inaonyesha kwamba ikiwa mtu ni fakiri akioa atatajirika,
Sio hivi. Tembeleni aya pili. Jamani, maneno ya Mungu inaweza kugongana? Inawezekana? Tafsiri aya nyingine. Waliyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan
na wajizuie, wajiweke mbali wale ambao hawana uwezo wa kuoa,
hatta yughniyahum Allahu min fadlihi.
wasubiri mpaka Allah atakapowatajirisha kwa uwezo wake, kwa fadhila zake.
32 Nur na 33 Nur. Kama tumia aya hii wewe nakwambia shuka kidogo mzee. Tafsiri aya pili. Sasa ulama wanasema yughnihim min fadlihi sio utajiri tu. Utoa wewe fakiri una ya matumizi tu mke wako na mke wako, Mungu kaomba mtoto, sio tayari utajiri. Kwa tajiri ni mali tu. Mtume akasema laysa alghina ghina bikathrati al-ard walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri sio una mali mingi, utajiri ni Nafsi. Ulama wengine nasema ibiko insha, Mungu atamba fadhili yake utajiri kama yeye anataka. Iko jumla hii mahdhufa insha ipo. Lakini mimi ni kitu nakataa. Mimi sikataa kama mtu wangapi ameoa Mungu amemfungulia riziki wapo, lakini wangapi ameoa fakiri mpaka leo fakiri. Sasa kama chukua kila mtu anaoa anapata utajiri, sasa waqi mazingira inakataa. Chande ameoa mpaka si fakiri bado tajiri. Sasa sijui umeelewa hivi. Sasa mimi kitu ambaye hii anasema ndugu yangu huyu anataka muhadhara mzima, tajiandaa inshallah siku moja muhadhara kuhusu mambo. Nataka muhadhara niongee, muda ni fupi sana, lakini huweze kufananisha Sayyidina Ibrahim, ulama wa anbiya wanafanana kitu moja kwa tauhid, lakini kwa hukumu yao ya matawi wanatofautiana. Kama Mtume amefananisha anbiya, kama mtu mmoja ana mke wa nne, ana watoto, baba mmoja mama tofauti. Na Mungu asema walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, wana tofauti katika sharia. Lakini mambo ndoa nitafanya muhadhara siku moja khas inshallah. Kwa hii siwezi kujibu hii ya mukhtasar. Naam, swali ya mwisho hiyo. Naam.
Sheikh, njoo kwa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, nadhani juzi nilikuaga na kwenda msibani, nimefiwa na mkwe wangu kule, nimepata mtihani wa swali hili lifuatalo. Kwa kweli nishindwa kujibu kwa sababu kuna vitu vitatu huwezi kuvishiriki wakati uvielewi. Nimeulizwa kwanza na Adam, baba yetu Adam alikuwa mweupe, alikuwa mweusi? Katika swali hilo akauliza swali hivi: je, kama Adamu alikuwa mweupe, sisi weusi tulitoka wapi? Salamu alaykum.
Mimi mara nyingi mtu kama aulize swali, aulize swali ambaye analeta manufaa. Wewe sababu yetu Adam ni mweupe au nyeusi, itakuingiza pepo hii? Kama watu wengine nakwambia, anakuuliza swali, anakuambia shekhe, nataka nijue jina ya mke wa Iblis itwa nani? Mimi mama bana, hii ndoa hii mimi sijahudhuria na sijaitwa. Sio ndoa kama unasikia zawajtuka ibnati Fatima, sio unasikia jina. Sasa mimi ndoa hii ya Iblis kwa mke wake mimi sipo siku ile utauliza kitu mimi sipo, alafu nikusaidia nini? Au mmoja kwambia shekhe, katika wudhu kama itakutana mtu anatembea na kichwa, mguu yuko juu, je, wakati wudhu anapaka mguu juu na kichwa itaoshwa kama mguu, manake juu chini. Mimi naambia kwanza, ushamwona mtu binadamu anatembea na kichwa? Hapana. Wakati inatokea njoo niulize, usisumbue sisi. Au kwambia kama ametikana mtu ana mguu tatu na Mungu asema mguu mbili osheni, kumbe sio binadamu, hii bajaji sasa. Je, ishatokea? Hapana, usisumbue sisi, lete kitu ambaye sisi tuna ipo tujibu, lakini kitu hamna wewe unaona kuvuta bangi kule, unaleta kitu ambaye hashasha. Mkwambia siku ile, kumbuka jamaa mmoja anasema nimeenda kijiji, wote hawa watu huyu jamaa aliuliza anavuta bangi, Allah yahdi waslahu. Kauliza mimi, anasema nimeenda mimi kijiji namtafuta mtu wangu, nimekuja kwa ajili ya yeye, nimemuuliza nimemkosa, nimeingia msikiti kusali hivi, kwa dirishani nimeona mtu wangu hii ghafla anapita, na mimi naona na sala, siwezi kutoka sana, na huyu kama sijamiita atapotea, simuoni tena. Alafu asema qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas, ile nitumie niite wachezee dini ya Allah. Sasa watu aina hii, au moja kuambia, kumbuka swali siku moja muuliza katika TV, kumbukeni mtu Kaagiza ndugu zake kaposi mwanamke hapa Dar es Salaam, yeye yuko wilaya, mfunga ndoa hapa, babake kafunga, yeye siku anakuja akashuka boti, kaa hoteli, anajua binti yuko Morogoro wapi mke wake, lakini katika hoteli kaona binti anasafisha kule, kampenda, kamfanya naye zina, kamzini naye. Baadaye baada kwenda kule, anaona mke mzini naye ni huyu huyu ambaye mke wake. Je, huyu kazini? Ushasikia swali kama hivi sio? Sasa inaingia akili ndugu zanguni. Mtu anaposa mwanamke anamfungia ndoa, hajui sura yake. Alafu mwanamke mume anakuja, anajua yeye yuko anasafisha, anafanya kazi hoteli, sio ambokee mume wake. Hii kitu yote. Alafu mtu amekuja na mke wake, kwa nini anafanya uzinifu? Kitu kingine ni akili haingii. Hata juzi TV man tuko na nane sijui, nimerudi swali hivi, yuko barabara anasema Tanga, barabara mbili, barabara A na B. A yuko harusi na B yuko harusi. Jamaa amekuja kulipa kila kitu, ndoa, wataka aende na achukue mke wake, kakosea njia, kaingia nyumba ya barabara ya B,
Na kuna harusi.
yuko harusi na hapa harusi, atakuchukua. Baba akasema huyu sio mke wako, hai mke wangu, mpe talaka. Eti mwanamke hii inaweza kuachika? Si, mimi naenda kumbosa kwa mwanamke, lazima nimuone babake, muone ndugu zake, muone. Vipi mimi napoteza njia na ina sehemu nyingine? Hii kitu akili anasema imetokea, basi ajabu. Sasa watu wengine aulize swali na ilmu. Hii swali ameuliza Adam ni ilikuwa mweupe au nini? Mimi naweza kujibu swali shortcut. Semeni inshallah. Kama sitaingia peponi tutamuona, tutajua baadaye. Sasa Adam nyeusi mweupe, sisi rangi hii hakuna mizani kwa Allah. Kwa Allah mizani mcha Mungu. Lakini tajibu neno Adam, Adam alikuwa Adam. Adam ni brown. Katika dictionary ya Kiarabu Adam ni brown. Na Adam Mungu ameumba katika mchanga aina yote, wachukua aina yote mchanga, nyekundu, nyeupe, itoka white, haitoki white. Ni Adam ni brown. Sisi weusi mtoka wapi? Kwa Adam. Watu wengine wanasema baba yao nyani, wazungu. Achana na nyani yao. Sisi baba yetu nani? Adam. Manake Master Darwin anasema binadamu Myahudi huyu, binadamu alikuwa asili yake nyani. Unajua anafanana nyani, alafu anakuletea picha nyani, binadamu atembee hivi. Hakuna kitu kama hivi. Sisi baba yetu Adam. Na nyeusi nyeupe hii wazungu wa Arabu wa Afrika ametoka katika kizazi wa Nuh alayhi salam. Watoto wake tatu, Sam, Ham, Yafith, metoka hapa. Lakini Adam alikuwa brown. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqan tafarruqa ma'idan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.